Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Sura ya kwanza nafikiri mstari wa 8 kama takuwa.
Basi akainuka mfalme mpya.
Soma ndio.
Basi akainuka mfalme mpya kwa kutawala Misri,
Akainuka mfalme mpya kutawala Misri, yeye hakumjua Yusufu.
asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni mtu wa wana wa Israeli
Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, wao wana nguvu kuliko sisi.
ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya, na tuwatendee kwa akili,
wasije wakaongezeka.
wasije wakaongezeka.
Tena ikitokea vita, wao nao wasije
Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi.
wakashikamana na adui na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Basi wakaweka wasimamizi juu yao,
Wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao.
tese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji
Wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithom na Rameses.
ya kuweka akiba, Pithomu. Lakini kwa kadiri ya
Ndio
walivyowaseta.
basi, asante, nenda ukakae. Pigie Bwana Yesu makofi. Kakae. Leo unaposema joka, na ukisoma Mwanzo unaona Mungu ameagiza, ndio muhimili wa ufunuo wa maombi ya leo. Baada ya Adamu na Eva kuharibiwa mfumo wa maisha yao ambao Mungu ameuagiza bustanini, Mungu alitoa laana. Kila mmoja alipewa sehemu yake. Lakini hawa wengine Adamu na Eva kama walivyopewa, nyoka yeye alipewa ya kwake. Sema amina. Ndio maana unaposema nyoka, na nikuibie siri, hata katika ulimwengu wa roho nyoka anatumika sana sana. Na nakumbuka miezi kadhaa iliyopita tumemwombea mtu aliyekuwa anatumia nyoka kwenye uchawi wake. Sema amina. Kwa hiyo nyoka anatumika sana. Kwa hiyo unaposema nyoka unazungumzia nguvu za shetani ndani ya watu. Ndio maana hapa anatuambia Farao joka. Ukisoma unaona Farao ni mtu, tena mfalme. Na hapa tuliposoma akainuka mfalme kutawala Misri asiyemjua nani? Yusufu. Anakuja shetani ambaye hajui Yusufu amefanya nini katika taifa lao. Ndio anakuja na mikakati. Ndio maana kuna watu wanasema huyu ni joka kabisa. Yaani kuna mtu huyu ni nyoka mbaya. Na nikwambie siri, wanadamu, siku Jumapili nilisema wanadamu hupenda taarifa njema. Kuna taarifa wakizipata mbaya zinawahamisha. Sema amen. Zinawahamisha kwenye msimamo wao. Yaani kwa mtu yeyote huwa anapenda kupokea majibu mazuri. Amen. Lakini pia ni sehemu ya oda ya Mungu katika maisha tulionayo, kwamba Mungu ametuandalia nini? Mema. Haya mabaya yanapokuja yanakwenda kubadilishwa kwa nini? Yanakwenda kubadilishwa kwa damu ya Yesu, kutoka katika ubaya na Mungu kutuletea mema. Tunafungashiwa mabaya, maana yake kuna watu wanatunenea mabaya, wanatupangia mabaya, wanayaandaa mabaya, lakini kwa sababu tumembeba mtetezi na mfalme, yale mabaya hayaji, hatimaye wanaona mema. Ndiyo maana yake. Sasa unaposema Farao leo au unaposema joka leo, unasemea ushetani.
Ushetani uliyefanya maisha yako yakaharibika. Unaweza usione nyoka kama nyoka, ila ukaona hilizi au ukaona maagano fulani mtu ameyafanya. Manake yule au yale yaliyofanywa ni joka, joka lenye sumu kali. Ili joka limepiga uchumi wako, sema amina. Ili joka limevuruga amani ya ndoa yako. Hili joka limefunga afya yako. Unajua kuna watu unakuta ni mgonjwa, yani ni mgonjwa kwanza hajui hata anaumwa nini, sema amina. Lakini cha pili, afya yake inazidi kudhoofika tu. Unaona kwamba huyu mtu hata ungempa chakula, hata ungempa nini, hata ungemfanyaje, anaendelea, badala ya kupata afya anaendelea kufanyaje? Kudhoofika. Sasa unakuja kukuta kwamba tatizo alilonalo sio ugonjwa ambao unaweza ukamalizika au tatizo likaishia hospitalini. Ukienda hospitalini wanampima vipimo vyote, alafu wanasema hatuoni shida, hatuoni tatizo. Ila huyu mtu anateseka, anaumwa, ugonjwa unamtesa kama ilivyo kwa Brenda. Sema amina. Baba yake alituambia kwamba walimpima, walipata ugonjwa? Hawakupata ugonjwa. Walimpima wakasema hatuoni shida. Lakini hebu jiulize, mtu kama ni mzima anawezaje kumaliza miezi 8 bila kwenda choo? Unaona kwamba ni nini? Ni tatizo. Lakini je, tatizo hili majibu yake yako hospitalini? Madaktari wanasema hatuoni shida, iko kwenye mwili wake. Sumu ya nyoka huyo imeenea kwenye biashara yako. We hata ungekuwa na ukarimu wa kiasi gani, yani hata ungekuwa na unyenyekevu wa kiasi gani, watu wanasema ni unafiki tu. Unaambia jamani, wateja karibuni, biashara yangu ndio hii hapa. Wanaangalia sema, mnamuona alivyo mnafiki. Hayo tena usiombe kama unauza vyakula. Hayo mavyakula ukila unaenda kupata shida. Hauli. Nilikuwahi kukwambia kwamba kulikuwa sisi kule kwetu kulikuwa na mti wa maembe, tukiuona tunauogopa. Yaani hata kama unapita unatoka shule embe likadondoka, wewe unaanza riadha. Yaani usikia unakimbia ili mradi mwenyewe asikuone kwanza, atasema labda umelitungua. Na akisema umelitungua, maana yake maisha yako yako hatarini. Sema amina. Kwa unaogopa. Lakini pia ukiambiwa huyu mtoto bibi yake ni mchawi, na wakati mwingine mnakuwa mnasema, mnaambiwa, wazee wanaambia, wazazi wanaambia ile kwa fulani, ile boma fulani ni hatari, ni wachawi. Yani yule akiamua haulali. Iko kwenye mwili wake. Sumu ya nyoka huyo imeenea kwenye biashara yako. We hata ungekuwa na ukarimu wa kiasi gani, yani hata ungekuwa na unyenyekevu wa kiasi gani, watu wanasema ni unafiki tu. Unaambia jamani, wateja karibuni, biashara yangu ndio hii hapa. Wanaangalia sema, mnamuona alivyo mnafiki. Hayo tena usiombe kama unauza vyakula. Hayo mavyakula ukila unaenda kupata shida. Hauli. Nilikuwahi kukwambia kwamba kulikuwa sisi kule kwetu kulikuwa na mti wa maembe, tukiuona tunauogopa. Yaani hata kama unapita unatoka shule embe likadondoka, wewe unaanza riadha. Yaani usikia unakimbia ili mradi mwenyewe asikuone kwanza, atasema labda umelitungua. Na akisema umelitungua, maana yake maisha yako yako hatarini. Sema amina. Kwa unaogopa. Lakini pia ukiambiwa huyu mtoto bibi yake ni mchawi, Na wakati mwingine mnakuwa mnasema, mnaambiwa, wazee wanaambia, wazazi wanaambia, ile kwa fulani, ile boma fulani ni hatari, ni wachawi. Yani yule akiamua haulali. Chai hiyo. Sema amina. Kwa hiyo unaenda na mahindi yako yaliyopikwa, yaliyochomwa, mchanganyiko. Na hicho ndio cha kujivunia. Kwa hiyo hata angefanya hivi muhindi wake akafanya pa, akamwambia chukua. Akafanya hivi pa, chukua. Unaushika muhindi wake. Kwanza huwezi kukataa ili asije kusema kwamba umekataa kwa sababu wanasema wao ni wa. Kwa hiyo unafuta hiyo kwanza, unauchukua muhindi wake, halafu unajifanya kama unakula, kumbe hata hauli. Unafanya tu hivi. Halafu unaangalia kama amekuangalia huku unaenda. Ukimpa kisogo hindi lile, huku unasema hapa ni kila. Kumbuka, unajua wakati mwingine sijui. Na yeye huo huyo anakula muhindi huo huo. Kwa hiyo yeye hawezi kufa, huwezi kujua hayo. Kwa tukuwa katika hiyo ninachokizungumzia, ninasema sumu, nyoka aliyekugonga, nyoka mwenye sumu kali katika ulimwengu wa roho. Kuna mapito unayapita ni kwa sababu ya hiyo sumu ya huyo nyoka. Sema amina. Huku katika kitabu cha Ezekieli anatuambia ni Farao, na Farao alibeba ushetani. Sema amina. Farao ndio aliwaambia muwatese, muwabebeshe mizigo, hakikisheni hawa watu wanafanya kazi. Ilifika sehemu Farao akasema, mlikuwa mnawapa nyasi, msiwape tena, wafate wenyewe. Akayafanya, Biblia inasema akayafanya maisha yao kuwa uchungu. Lakini tunaambiwa, anasema ewe Farao joka aoteaye katika mto, aliyesema maji yangu ni yangu. Leo unaposema unaweza kumuona mtu, ndiyo somo langu kubwa. Unaweza ukamuona mtu unaongea naye, sema amen, na ni mkarimu, mnyenyekevu. Ungemuona katika ulimwengu wa roho, ungeona ni nyoka amesimama pamoja na wewe. Nimemuona mama nani alikuwa hapa. Ameenda wapi huyu? Nimemuona mama nani alikuwa hapa. Mtakumbuka ushuhuda wa mama yake pale Moshi. Amekaa ndani, akaja nyoka. Yule nyoka akainuka mchana. Nyoka alipoinuka, huyu mama akawa amepata hofu na mshtuko. Lakini yule nyoka akarudi tena akaondoka. Lakini huyu nyoka haendi mbali, anaenda kwa nyumba jirani. Sema amina. Anatoka kwa huyu mama anaenda kuingia kwa nyumba jirani. Watoto mabinti wanasema mama fulani, nyoka ameingia kwako. Sasa wanaposema mama fulani nyoka anaingia kwako, huyu mama anatoka humu ndani aende kuambia watoto hawa na huyu mama fulani kwamba huyu nyoka ametokea wapi? Kwake. Kitendo cha kuinuka ni bubu, hawezi kutoa sauti tena. Kwa hiyo wanamuuliza, hawezi kueleza. Wiki mbili zikapita, wanaanza kuvutana sasa, ndugu jamaa na marafiki, tumpeleke kwa waganga. Wengine wanasema twende huku, wengine wanasema twende huku, wengine wanasema twende huku. Lakini binti yake akawa na nguvu kuwazidi wote, akamwambia mleteni, mimi nampeleka kwenye maombi. Amemleta kwenye maombi, mama yake haongei, na hata tulipomuuliza hawezi kusema. Binti yake tunamuuliza, anasema aliniandikia, kwa sababu ili aweze kueleza anamwambia leta kalamu na karatasi. Kwa hiyo anaweza kueleza kwa kuandika. Ndipo akasema kwamba alimuona mchana huyu nyoka alipoingia, na alipotoka yeye hawezi kuongea. Huyu nyoka hajamtemea mate, huyu nyoka hajafanya zaidi ya yeye alipoingia ndani akainua kichwa chake kama unavyoweza kuinua, na baadaye akarudi akaondoka.
Sasa huu ni mfano tu, lakini kuna nyoka katika ulimwengu wa roho. Huyu ni nyoka katika mwili na kazi zake katika ushirikina. Sema amina. Lakini kuna nyoka ambaye wamesemwa katika ufunuo wa andiko hili kwamba anaonekana Farao, lakini kumbe ni nini? Ni joka. Leo unaweza kuwa na mme, lakini kumbe huyu mme ni nini? Ni joka. Sema amina. Ana vitu vyake. Utaona amefunga mambo yako au amekufanya kuwa la upo, amekufanya yeye ndio anaona wewe ukae hivyo, yeye aendelee. Na kwa ufunuo wa somo langu la leo, ukimwona mtu yeyote anabeba mambo ya kishirikina na mauchawi na nini, ni mtu, lakini katika ulimwengu wa roho ni nini? Ni joka. Anaonekana kama anafurahishwa na maisha yako, lakini kumbe anatafuta namna ya kuyafunga maisha yako. Mwingine anaona kama unaona kama anafurahishwa na maendeleo ulionayo, kwamba umepiga hatua, ulikuwa na kibanda imekuwa duka, umefungua duka ya pili, umenunua shamba, unajenga. Inawezaje kupata bila? Hata leo kama unataka kuwapata panya ndani, huwezi kuwapata kama hujaweka kivutio. Nisaidie kusema amen. Huwezi kuchukua panya ukachukua mtego ukaweka hapo ukasema nitawapata tu. Subutu. Haji. Ila ukiweka dagaa, ukaweka kalanga na vinginevyo, anakuja anakimbia. Ndivyo anavyokamatwa. Sema amina. Ndivyo anavyokamatwa. Ukiweka tu dagaa ndivyo anavyokamatwa. Sema amen. Sasa yule nyoka anafanya hivi, ana maarifa hayo, anacheza, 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 anaficha kiwiliwili chake, kimwili chake anakificha kwenye mchanga, anabakiza macho yanaangalia. Alafu anaweka ule mkia, unafanya hivi, unacheza cheza hivi. Sijui ni aina gani ya yule nyoka. Akiwa anafanya hivi, mjusi anatoka kule mbio, anakimbia. Wakati anasogea anafika pale, yule nyoka ndiye anamdaka kilaini. Mchana. Yeye amepata chakula, alafu anatoka na kwenye mawindo. Kwa hiyo anatoka kwenye mchanga, amepata chakula, anakula. Kama anatega tena, maana yake anafanya tena utaratibu huo huo. Anaweka mbali, mjusi atakuwa kule, ataona ile ni chakula. Kwa hiyo anakuja anakimbia, akifika na yeye anakamatwa. Hata nyoka katika ulimwengu wa roho na aina mbalimbali. Kuna mwingine hawezi kukupata bila kutengeneza mtego. Sema amina. Sema amen. Siku moja akasema, unaweza kuona mtu, kuna watu wengi hasa kama wadada, anapenda, anamuona mtu anasema basi huyu mimi ndo naona mzuri. Wana Kiswahili chao wanasema hapendwi mtu, inapendwa. Huwezi kutoa sauti. Wana kauli mbiu wanasema hapendwi mtu, inapendwa nini? Pochi. Sasa ni mtego. Ukikutana na nyoka wewe unafikiri ni pochi, kumbe ni kamkia kanafanya hivi. Unakuja mbio. Wewe unaona pochi, kumbe ni kamkia kanafanya hivi. Hivi. Unasema hapo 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 kuna chakula hapo. Akwambia alo, njoo kidogo hapa. Kamkia kanafanya hivi. Hata unaondoka bila kuoga vizuri, unafanya ngoja, unaenda. Kumbe ni kamkia tukafanya hivi. Unaonaga mjusi anavyokimbia, anapanua miguu hivi. Anakimbia, anawahi. Kumbe ni kamkia kanafanya hivi. Huyu hujui fedha yake ina maagano gani? Haujui fedha yake ameipataje? Haujui amefanya fanyaje mpaka kapata. Ni joka hilo.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.